Sehemu ya 9 tunakwenda kuianza ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Simu Namba 29, riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Abiasi Mzigua, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano, na unaweza ukawasiliana nasi watu wa Simulizi Club kupitia nambari za simu 0743 21 75 23. Tusonge mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Simu Namba 29. Lilikuwa ni tukio la kushangaza machoni mwa wagonjwa wengi ndani ya ile wodi, lakini halikuwaruhusu kunyanyua vinywa vyao. Hakuwepo kati yao aliyethubutu kuuliza, labda ni kwa kupigwa butwaa ama ni vile tu kila mtu alikuwa ametingwa na maumivu yaliyosababisha awepo pale hospitali. Tukio lenyewe lilitokea ndani ya muda mfupi sana. Aliingia daktari, ama tuseme mtu aliyekuwa amevalia mavazi ya udaktari. Mtu huyo alikuwa ameongozana na muuguzi. Akachukuliwa mgonjwa ambaye alikuwa amefungwa pingu. Ile pingu ilifunguliwa katika namna ya haraka mno na yule daktari. Kisha mgonjwa ambaye wakati huo alikuwa katika fahamu zake aliwekwa katika kiti kwa kukalishwa, wakaongozana kwa pamoja kutokea mlango wa nyuma. Na ndo hapo baada ya muda mfupi kupita, likaingia kundi lingine la wanaume watatu, nao wakimtafuta mgonjwa yule yule, wakakuta kitanda kitupu. Ilikuwa ni kama filamu fulani hivi ya kusisimua kwa wagonjwa waliokuwa ndani humo, lakini kwa wale wanaume waliokuja na kumkosa mgonjwa, kwao ilikuwa ni patapotea ya kifo. Yule aliyekuwa amewaagiza alihitaji wafike hospitalini hapo kuua tu, na endapo angeshindwa basi wangekuwa wamekubali wao kufa. Hawakutaka kukubali. Jitihada zikaanza mule mule wodini. Kwa jinsi walivyokuwa wamevaa, wala usingehisi ama kushuku baya lolote lile dhidi yao. Walivaa nguo za kawaida tu za kiraia, na hata ruhusa ya kuingia wodini humo walidanganya kuwa wamekwenda kumuona mgonjwa wao. Huo ukawaida wao katika mavazi ndio uliowapa uhuru hata baadhi ya wagonjwa kujibu maswali walioyauliza kuhusu mgonjwa aliyekuwa amelazwa katika kitanda ambacho wakati huo kilikuwa kitupu. Wengine kati yao walieleza tukio zima, wachache walioshindwa ni wale waliokuwa wamelala. Kazi ikawa nzito kwa wale wanaume watatu. Hawakutegemea ugumu huo ambao walianza kukutana nao. Walihisi wangefika tu hapo wodini na kufanya walichoagizwa, lakini ikawa kinyume chake. Walihisi ya kuwa kuna mtu kati yao ameanza kuwasaliti. La si hivyo, bali yupo mtu mwingine wasiyemfahamu ambaye anazifahamu nyendo zao kiasi cha yeye kuwa hatua moja mbele zaidi yao. Yote hayo yalikuwa majibu ya kweli ikiwa wangeamua kuanza kulishughulikia mapema swala hilo, na hawakuchelewa. Walimtafuta muuguzi ambaye alitumwa kumsaidia yule daktari kumtoa mgonjwa wodini kwa mlango wa nyuma. Wakampata. Alipohojiwa akasema yeye ametumwa na daktari tu. Aliombwa na daktari akamsaidia kumtoa mgonjwa wodini kwa kuwa muuguzi wa wodi namba 5 hakuwepo katika majukumu kwa muda huo. Hivyo lile alilolifanya lilikuwa ni utimizaji wa sehemu ya majukumu yake ya kikazi. Ikabidi atafutwe daktari ambaye alikuwa na zamu katika wodi namba 5 kwa wakati huo. Walikwenda mpaka kilipo chumba chake, kilikuwa kimefungwa. Wakafanya purukushani za kukifungua. Walipofanikiwa ndipo walipokutana na picha ya kustajabisha. Daktari alikuwa amefungwa kwenye kiti chake kwa kamba. Alifungwa miguu yote pamoja na mikono, kisha mdomo wake ukawa umezibwa kwa plasta nyingi kiasi cha sauti ya mgugumio kutoka kwa uhafifu. Wakamfungua. Baada ya kupumua kwa nguvu sana huku akizifanyia pupa pumzi zake, alipewa maji na kuweza kuelezea tukio lilivyokuwa limemsibu, ya kwamba aliingia mtu akiwa amevalia vazi la kiuguzi, mfupi, mweusi. Hakumkumbuka vizuri sura yake, maana kabla ya kumtazama sawasawa mtu huyo alikuwa amesharukiwa na kupigwa ngumi ambayo ilikuwa ni kali sana, iliyokuwa inampeleka chini. Daktari alisema hakuelewa lolote lililoendelea baada ya hapo. Akadai ameshtukiwa akiwa amefungwa tayari juu ya kiti hicho na mavazi yake ya kazi yakiwa yameshachukuliwa. Wakati huo huo, ikaletwa taarifa ya muuguzi kukutwa chooni amefungwa huku mavazi yake yakiwa yamebebwa pia. Naye Hadithi yake ikawa ya aina ile ile, kipigo kimoja tu cha kuzimishwa, kuja kushtuka hana nguo. Ni hapo ndipo ulipopatikana mnyororo wote wa tukio ulivyokuwa, kwamba mtu aliyeshukiwa kumwiba mgonjwa kwanza alimwibia nguo muuguzi, kisha akaingia katika chumba cha daktari akamwibia nguo, akaenda akatafuta muuguzi katika wodi nyingine, akarudi mpaka katika wodi namba 5 na kumuiba mgonjwa. Ama hakika majuto ni mjukuu, hukawia kufika. Viongozi wa hospitali hiyo walikuwa katika kujutia upuzi wao na tabia ya kuyachukulia mambo madogo kwa wepesi. Mara kadhaa walikumbushana kuweka kamera katika hospitali hiyo, na neno tuta likawa lenye kutawala ndimi zao. Sasa limebaki tunge ambalo halitekelezeki. Mtu mmoja tu anaingia hospitali na kuzichezea akili zao, akafanya lile analotaka mpaka kutoka nje. Walijiona ni wakosefu sana. Si wakosefu kwa nafsi zao, bali wakosefu wa majibu hata kwa wale ambao walikuwa wamewaachia majukumu. Ndiyo, waliachiwa na polisi kazi ya kutoa taarifa kituoni ikiwa mgonjwa yule amezinduka. Wakiwa katika tafakuri hiyo nzito ya kuwaza juu ya kamera, mgonjwa na polisi, mmoja kati yao akahoji wale wanaume watatu ni akina nani? Na hapo ndipo wote wakazinduka katika usingizi wa kujisahau. Kweli hawa jamani kina nani mpaka wamuulizia mgonjwa ambaye tumeachiwa na polisi? Mwingine akaliwekea msisitizo swali lile. Hata walipojaribu kuwatafuta watu hao ili wawaulize, walikuwa wamekwisha kutoweka katika maeneo yale. Kizaazaa kilichotokea hospitali katika wodi namba 5 kilisababishwa na Sanga. Ni yeye ndiye aliyejivalisha lile vazi la kidaktari na kumtorosha Koplo Kaisali kupitia mlango wa nyuma. Walikuwa wameshaondoka kabisa eneo la hospitali muda huo. Walikuwa ndani ya gari, ndani ya taksi waliokuwa wamekodi. Kaisali alikuwa vile vile si mtu mwenye ufahamu. Walikuwa katika siti za nyuma. Ilibidi Sanga amlaze Kaisali katika mapaja yake huku akimshikilia. Dereva wa taksi hiyo alijawa hofu. Kila mara alikuwa akimtazama Sanga na jicho kulipitisha kwa Kaisali. Aliwaangalia kupitia kile kioo chake cha mbele. Pengine alifanya kitendo hicho mara nyingi zaidi ya kiasi alichotumia kutazama barabara. Dereva yule alijawa na kihoro cha kujua tatizo ama jambo linalowasibu abiria aliyokuwa amewapandisha katika gari yake. Bro, tatizo lake nini huyo? Dereva alishindwa kujizuia na kuuliza. Alimuuliza Sanga ambaye wakati huo lile vazi la daktari alikuwa amekwisha kulivua. Sanga hakujibu kitu. Yule dereva akahisi labda hakusikika. Akarudia swali lake. Mkuu, huyo jamaa anasumbuliwa na nini? Safari hii Sanga alijibu. Alijibu kwa namna ya kuuliza. Samahani, siku hizi kabla ya kutoa leseni ya udereva huwa mnapewa vyeti vya afya. Dereva hakuelewa nini Sanga alikuwa amemaanisha. Sijakuelewa mkuu. Ilibidi ahoji kwa utaratibu. Ni huo utaratibu wake ndio uliomuokoa. Sanga akabadili namna yake ya kuzungumza ambayo alikuwa amepanga kutumia awali. Akauvaa ustaarabu na kumjibu vizuri. Mgonjwa wetu hali yake ni mbaya. Ndugu zake wameomba abadilishiwe namna ya matibabu ambayo wanahisi itamsaidia zaidi. Isingekuwa rahisi pale hospitali kumhamisha, asingeruhusiwa. Hivyo hivi ndo tunamtorosha. Da, kweli mkuu, kuna muda hizi dawa za kizungu huwa zinafeli kabisa. Ni nini zaidi kinamsumbua? Amepoza na kupoteza fahamu. Aisee, dereva alisikitika huku macho yake yakiwa yameelekea mbele. Hapo sasa nafsi yake ikawa imetulia na kuridhika. Poleni sana mkuu. Asante, Sanga aliitikia. Safari ikaendelea kwa amani kabisa hadi kufika katika hoteli ambayo Sanga alimweleza dereva kuwa kama ndugu wa huyo mgonjwa walikuwa wakimsubiri ndani humo. Sanga akamuomba jambo moja dereva huyo, asubiri ili achukue watu wawili ambao wangeweza kuja kusaidia kumbeba mgonjwa huyo. Dereva akakubali. Na ni kweli dereva alimuona Sanga akiingia ndani ya hoteli hiyo, kisha baada ya muda akaja na watu ambao walimbeba Kaisali na kuondoka naye. Yule dereva alilipwa pesa yake, akageuza na yeye kuondoka zake. Wale wanaume watatu waliotumwa kumuua Kaisali sasa walianza kuzihesabu kwa vituo sekunde za uhai wao. Ni kama walikuwa juu ya ulingo wa mapambano.
Na sasa umauti ulikuwa unakaribia kuwapiga pigo la kuwadondosha. Hawakutaka kurusha taulo kukubali kushindwa. Hawakutaka kuona roho zao zikiagana na dunia waliotokea kuipenda. Ni kweli kwamba kazi ilikuwa ni rahisi sana wakati wanakabidhiwa, mpaka wakafikia kukubali sharti la kuuawa endapo wasingelitimiza. Halafu ghafla ule urahisi ukawa na ugumu ambao hawakuutegemea. Ni kweli kabisa. Lakini pamoja na hilo, hawakukubali kuwa washindani. Walitaka wawe washindi, na ushindi usingepatikana ikiwa wasingeng'ang'ana na jambo hilo mpaka mwisho wake, wafahamu nini kitatokea. Msikilizaji, ni sehemu ya 9 hiyo ya riwaya hii inayoitwa Simu Namba 29, mtunzi akiwa ni Abiasi Mzigua, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Bado tupo ndani ya Simulizi Club tukiendelea kusonga mbele na riwaya hii. Tukutane katika sehemu ya 10.